Nikapata raha. Sijawahi ona anayeponya kama wewe. Nimekuona, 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 nimekuona. Mungu akutoe pale nyuma akulete mbele. May he draw you more closer. Pale nyuma ulipochekelewa Bwana akutoe hapo. Pale nyuma ulipoombaomba Bwana akutoe hapo. Pale nyuma ulipokosa Bwana akutoe hapo. Akabadili historia yako. Akabadili historia yako. Akabadilisha historia yako. Akabadilisha historia yako. Akabadilisha historia yako.
Utukuzwe. Mfalme wa Bwana. Tunasema uhimidiwe Yesu.
Hakuna mwingine kama Yesu.
Hakuna kulinganishwa na wewe Bwana.
Tunakuabudu mfalme wa falme. Asante kwa nafasi ingine ambayo umeturuhusu sisi kuwa uweponi mwako. Si jambo la kawaida, bali ni shukrani tumejawa nazo Jehova. Tunaomba mfalme wa ajabu uzidi kutembea pamoja nasi. Umekuwa mwaminifu tangu mwanzo, hata sasa umekuwa mwaminifu, na tunakuamini haujamalizana nasi. Uko bado unatengeneza njia maishani mwetu. Tunakutukuza mfalme wa falme. Moyo wangu sifu Bwana, na vyote ndani yangu
Tunasema ni asante kwa kibali Mfalme.
Hakuna mwingine kama wewe.
Tunasema ni asante kwa upendo. Haja ya mioyo yetu hata iwe ni wewe Bwana.
Sifa zote ni zako Yesu.
Haja ya nafsi zetu ni kukuinua Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe.
Tunatamani kukaa chini ya uwepo wako Bwana.
Mfalme wa falme
Tunatamani kutembea na walio wako Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
We bless your name Jesus. Oh, haja ya moyo wangu,
Yes.
tamanio la moyo wangu, kilio cha moyo wangu nikuone, nikuone.
Yes.
Haja ya moyo yangu, tamanio la moyo wangu, kilio cha moyo wangu, Yesu nikuone, Yesu nikuone. Mwambie Bwana haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu,
Bwana, tamanio la moyo wangu,
tamanio la moyo wangu,
tena ni kilio cha moyo wangu Bwana,
kilio cha moyo wangu,
yako nikuone wewe, sina mwingine Bwana, nikuone wewe. Oh, sema haja ya moyo wangu,
haja ya moyo
tena tamanio la moyo wangu,
tamanio la moyo wangu,
Yesu, tena ndiyo kilio cha moyo wangu,
kilio cha moyo
oh, nikuone wewe, yeah. Oh, nikuone wewe. Oh, sema haja tena ndiyo tamanio la moyo wangu, tena kilio cha moyo wangu, Yesu, wewe nikuone, Yesu, nikuone wewe. Oh, sijui tamanio la moyo wako ni gani jioni ya leo. Sijui haja ya moyo wako ni gani usiku wa leo. Tamanio langu binafsi ni kwamba nimuone Bwana.
Letu ni tukae uweponi mwako,
Tamanio langu binafsi ni kwamba nijuane na mambo Mungu anataka na maisha yangu.
tukae pamoja na wewe Yesu.
Sijui haja ya mioyo yako jioni ya leo.
Hiki ndio kilio chetu, ndio kizazi chetu kisipotelee katika anasa, kizazi chetu kisiongozwe na yule mkono adui, kupelekwa mahali watapotezwa.
Sijui kilio cha moyo wako. Wacha Bwana akatujibu. Tamanio langu Bwana ni kuketishwa nawe. Tamanio langu Bwana ni nikuone wewe. Wewe unayeweza kujibu maswali ya moyo wangu.
Kilio chetu Jehova ni uwafunike kwa damu yako, uongoze mfalme wa ajabu kwa nyayo zako.
Wewe unayeweza kujibu, unayeona vilivyo vya siri, unavyoona vilio vyangu Bwana. Najua kwamba ni wewe unaweza kuyajibu, ya kwamba ni wewe unaweza kuyasuluhisha.
Hakuna mwingine kama wewe. Tunakutukuza Yesu.
Natamani nikuone, niuone
Yes.
Peke yako. Yesu, natamani nikuone,
Natamani nikuone,
niuone uso wako,
niuone uso wako,
nikuabudu wewe peke yako. Yesu, nikuabudu peke yako.
nikuabudu.
Natamani nikuone,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Yesu, nikuabudu. Natamani nikuone, Yesu,
Natamani nikuone, niuone uso wako,
wewe pekee unaye suluhu, wewe pekee ambaye una chuki.
nikuabudu.
Bwana, haja yetu ni kukuona wewe. Tamanio la moyo wetu ni kukuabudu wewe. Tamanio na haja Bwana, wengine tunajulikana kwa mwili. Tamanio yetu ni kwamba ukajulikane. Tamanio yetu ni kukuona Yesu. Wewe pekee unayeweza kutusuluhishia matatizo yetu. Wewe pekee una suluhisho la mambo tunayo. Tunatamani tukuabudu Mfalme, tunatamani tukuabudu wewe peke yako. Oh yes. Oh yes. Tunatamani tukuabudu Mfalme. Tunatamani kukuinua Mfalme. Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani. Yesu, jina lako Yesu, nalitamani, nalitamani. Jioni ya leo sijui wewe unatamani nini. Jioni ya leo sijui tamanio la moyo wako ni gani. Jioni ya leo sijui umekutana na mengi, tamanio lako ni gani? Jioni ya leo umekumbana na mengi, sijui tamanio la moyo wako ni gani. Oh Yesu, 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 Yesu,
Jina lako Yesu,
nakutamani. Mimi sina tamaa na mambo ya dunia, sina tamaa na mambo ya kiganga. Yesu, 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 Yesu,
Jina lako Yesu,
nakutamani, nakutamani, nakutamani. Oh, muite Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
Nakutamani, Yesu, nakutamani,
nakutamani.
Oh, natamani nikupende. Ah. Oh, Yesu, oh, Yesu.
Kuabudu Yesu.
Wengine wanapochagua vitu vya kifahari, wengine wanapochagua kuchukua hazina, wengine wanapochukua anasa, Mfalme, tamanio la walio wako ni kukutana na wewe. Iwapo tuutanishwe na wale wanaotamani kukutana nao. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Yeah. Oh, one more time, mwite Yesu. Oh Yesu,
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
nakutamani. Oh, nakutamani.
nakutamani.
Mwite Yesu, Yesu,
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
mwite Yesu, nakutamani. Oh, nakutamani.
nakutamani.
Oh, mwite Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
Aya, aya. Nakutamani tena sana,
nakutamani.
mwite Yesu.
Come from your heart.
Jina lako Yesu, nakutamani,
Let it come from your heart. How we desire to see him, to see his goodness.
nakutamani.
Oh, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
na moyo wangu.
nakutamani.
Father, how we desire to be in your presence, just like David prayed. And he said, all I've desired in my heart is to have a place in your presence, is to dwell in your presence. That is the desire of our hearts, O Lord. Tukae weponi mwako tukuabudu. Tukae weponi mwako tukutukuze.
Tunapenda tukuabudu Yesu.
Tukae weponi mwako tukutane pamoja na wewe.
Tunapenda kukuabudu Mfalme.
Because in your presence there is providence. In your presence there is all that we need. In your presence we are safe. In your presence there is provision. In your presence we are kept.
Ninapenda nikae nawe.
There is a lot of supply. Oh, Hosanna, Morena wa Marena, the Lord of Lords, King of Kings. We desire in our heart that we may make a dwelling in you.
Hear our hearts cry, O Lord.
Father, we bless you. Yes, Jesus. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. I don't know if this is the desire of your heart. Sijui ni nini wewe umetamani zaidi ya vingine vyote. Kile mimi ninatamani ni kwamba nikaweze kukaa ndani yake. Ninapenda ni kuabudu. Ninapenda ni kuabudu yeye. Siku zote ni kuabudu Bwana.
Paul made a prayer. He said that I may know you, and I may know the power that is able even to raise from the dead. That is what I desire to know. That we may know him. That we may know his will. That we may know his desires. That we may know his plans. That we may know what he desires for us. That we may know that which he has in store for us. Oh. And John saw a vision. And Jesus came to him in a vision. In the book of Revelation, and he told him, "Behold, I am at the door knocking. If anyone opens, I will come and I will partake of what he is taking." In other words, he's saying he will come and eat that which you are eating. Then after you have done that, he will provide something. He will present his table before you. Najua haujanielewa. Yohana anaona kwamba Yesu amesema kwamba kile ambacho unapitia, I know there is some kind of life that you are in now. Daudi anafika mahali anasema, though I will go through the valley of death, but I will not fear because I am with him. So Jesus is promising and he is saying, I will be with you. In that which you are in, I will be with you. And after I have been with you, then I will present something which I have brought before you. I have something also. You do not also only have things. Si wewe tu uko na mambo, pia Yesu ako na vitu. He will present something on the table. He will come with something. And the Bible says that in him there is all that we've ever desired. In him there is all that we've ever wanted. All our desires, if it is the riches, the Bible says that he owns cattle in thousand hills. He owns all the silver and gold. He is the owner of life. He is the giver of all. He is Jehovah Jireh, the maker of all that was made. And when he brings himself to the table, he comes with all this. Anapitia kwa yale yako, anashiriki pamoja na wewe. Anapita kwa bonde la uvuli wa mauti akiwa pamoja na wewe. Alafu kisha anakutoa, anakwambia basi mwanangu njoo nawe ushiriki katika meza yangu. I just want us to tell him welcome in our hearts. Anasema, I'm knocking. If anyone opens, I will come in. If anyone opens, I will come. I want us to open our hearts and welcome him. I want us to open our hearts and let him in. Let him come. Let him come. Oh, Hoshela.
Lord, we welcome you to our life.
Hoshela.
Tunakualika mfalme ukatawale.
Hoshela. We are ready to receive from you, Lord.
Tunakualika juu ya maisha yetu. Tunakualika juu ya
Oh. Karibu Roho. Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho. Fanya mapenzi. Karibu Roho. Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu In our hearts. Come speak to us. Come rebuke us. Come transform us. Come show us the way. Come renew us. Come wash us. Come and sustain us. We are open, Lord, that you may come in. We are opening our hearts. We are opening our souls. Come and wash us. Come and sanctify us. Come and purify us. Come and show us the way. Come and lead, O Lord. Come and take preeminence. Come and take preeminence. Come and take the center place. Come and take your place. For you are God alone. Oh. Hey. Karibu. Father, we welcome you.
Yes.
We welcome you, Jesus. Come and do your will. Come and touch us. Come and bring a transformation to us.
Yes, welcome you, praise.
Lord God Almighty, who is like you?
Oh yes.
Father, we are open to receive from you.
Oh yes.
Oh. Father, we thank you. And when we are in that mood of worship, I'm so grateful and thankful because all of us here are servants of God. I want to use some 5 or 10 minutes. We talk something about servanthood. As we are continuing to worship, that we may understand our position. I want to talk about the posture of a servant. I want us to talk about a posture of a servant. And one day, Paul was molding one of his kids in ministry. He was talking to Timothy. The book of 2 Timothy chapter 1, verse 13. And there is something Paul is telling Timothy. 1 Timothy chapter 1, verse 13. He's saying, hold fast the patterns of the sound word which you have heard. Another version will tell you which you have received from me or from those that have been teaching you. Then the Bible continues to say, in faith and love which are in Christ Jesus. The point is, the first posture of a servant is he who keeps that which you have heard over a period of time. I'm so grateful because we are not new believers here. I can see there are my seniors here. Mom is in the house. There are people that have been there before us. So we've been in this journey for a long time. We've been in salvation for some time. And in that prayer process, we've heard about many things. Tumehubiriwa, tumefundishwa, tumesoma. We've read this Bible from one end to the other. But now Paul is telling Timothy something here. That it is not about you hearing many things. It is all about you upholding. It is all about you keeping that which you've heard. My question to you, and I don't want you to answer. How much have you heard about God? And how much are you having in your heart? The Bible says that let these things be written in your heart. Let this thing, yani kiwe ni kibao kimewekwa shingoni mwako. Wherever you go, you go with them. These things that you hear. But many of us, tunaambiwa, and James is saying something, the book of James chapter 1, verse 22, that do not just be hearers of the word, but become doers of the same. We've heard about the things of God. We've heard about what he desires for us. We've heard about what is his will for us. We've heard about his commands
Anatarajia ufanye nini? Anatarajia utembee kwa njia zinakaa namna gani? My question to you as a servant, how much are you able to do out of that which you've heard? I know you've heard many things, yes, but how much are you able to become? The joy of a mentor is to see the mentee becoming that which he is molding him or her to become. The joy of Christ is to see you becoming that which he designed you to become. The joy of Paul was to see Timothy becoming that which he has had. Are you able to become that which you've heard? Today, I don't want to give you anything new. You might not know the whole Bible, but I'm asking you a question. The little that you know, are you able to practice it? Are you able to become it? Are you able to do it? The Bible says that do not just become hearers, but become doers of the same. And maybe that is the reason why God cannot trust us with much as servants. There are some of us tumekuwa in ministry for some time and God cannot trust us with much. Because the same Bible, the book of Galatians, chapter 4, verse 1 to 7, the Bible tells us about that a slave is way much better than a son when the son is not grown enough. I don't know if there is any parent that will want to give an inheritance to a kid that is not grown enough. And that is why the same Bible continues to say in the book of Matthew, chapter 7, verse 6, that do not give dogs that which is meant for the kids. Some of us we are calling ourselves servants, but we have the character of dogs. And the Bible says that God forbids the food that is meant for the children to be given to those that behave like dogs. A parent cannot entrust his riches to a kid that is not grown. I know there are fathers and mothers in the house. Wakati umeandika maid kwa nyumba, huyu maid yako na usemi juu ya mtoto wako kwa sababu mtoto bado hajakua. Some of us are under slavery because of our childish nature. Our posture as servants, we are not standing as people who can be trusted with much. The Bible says in Matthew 7 verse 6 that spiritual things cannot be entrusted to those that behave like dogs. Are we ready to mature up? Are we ready to start doing things like mature people? Are we ready? We are no longer, yes, we call ourselves children of God. But it is not enough to become children. We need to grow up and become now the inheritors. The Bible calls us that we have become heirs. You cannot inherit when you are still a babe. You cannot inherit when you are still walking on your knees. There are things that when you give to the kids, they will either destroy that kid or the kid will destroy those things. The Bible says that when you give that which is meant for the kids to the dogs or the pigs, what will they do with it? They will start stepping on it and putting it in the mud and destroying it. That is what is happening with many of us. God has given us a bigger ministry, but we do not make good use of it. Tumeiweka kwa matope, tunakanyagia because we are babes. I want us to raise our voice. You don't need to sit down. I know we are tired. We have very few minutes here. Na hata mimi sikuwa nahubiri. I said I will use 5 minutes only. I just want you to make one prayer. That I refuse to become a kid. I refuse to become a babe so that I can be trusted with much. I refuse to behave like a dog. I refuse to behave like a pig. I'm praying that God will help me to mature up.
Jesus, we thank you, Lord.
Some of us, those that are meant to become slaves, they are masters over us because of our posture in ministry.
Us, Lord. Thank you, Father, for your mercy. Your greater name. Thank you for your mercy, Lord.
They Are meant to be slaves, but they are mastering us.
Praise Lord.
They are our bosses because of our posture. Lift up your voice and make a prayer. Say, God, I refuse to become a babe.
Yes, Lord.
I refuse to become.
I'm growing up this moment that I may become a heir, that I may become servant, that I may not become a dog.
I'm growing up this moment that I may become a heir, that I may become servant, that I may not become a dog.
I forbid the character of dog, barking here and there, misbehaving here and there.
I forbid the character of a dog,
I refuse the character of hearing a thing today and tomorrow I
misbehaving here and there.
It is you that is worthy of our worship.
forget about it. I'm praying that just like Paul prayed to his son Timothy, that he may be able to keep that which he had heard.
It is you that is great. It is you that is mighty. We love you, Jesus. We worship your name. We sing all the praise of the Lord. We sing all the honor.
Lift up your voice and make a prayer. Lord God Almighty, oh my Father and God, Adonai, King of glory, help us, Jesus.
We sing all the adoration. There is none like you, Jesus. It is you that is worthy. It is you that is great, the Lord.
Help us, Jesus. Help us, Jesus.
Lift your holy name.
Help us, Jesus. Come on, lift up your voice
Worship your holy name, Jesus.
We surrender to you.
and refuse to become a babe.
Have your way, Lord, in our life.
Refuse
Help us to be the
Have your
to become a babe.
servants that you want
way, Lord, in our
Refuse to become a babe.
us.
Have your way,
Refuse to
May you help us to be
Jesus, in our life.
become a babe.
servants that you
Refuse to
Help us to be
have ordained us to be, Jehovah.
become a babe. Refuse to become a babe.
Reign over our life.
That you may become a real worshiper.
Reign in our worship, Lord. In the name of Jesus, we surrender to you, Lord.
That you may become a true worshiper. That you may be able to be trusted with the spiritual things.
Give you the praise. Give you the honor, Lord.
That you may be able to be trusted with the things. Oh,
Thank you for your mighty name. Thank you for your grace and mercy. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Glorify the Lord.
Thank you for your word is so evident to us.
Oh, yes.
Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Juu sana. Ninakutukuza, ninakuheshimu jioni ya leo Jehova. Wewe ndiye sababu ambaye tumekusanyika mahali hapa. Hatuna biashara nyingine bali kulisifu jina lako. Wengine wameacha mabiashara zao, wengine wameacha kazi zao, wameondoka katika kanisa lako. Jehova, ni kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu wa namna gani? Tunaomba utunyeshe mvua yako Yesu, mvua ya uponyaji, mvua ya baraka. Tunakuheshimu jioni ya leo. Najirusha chini ya miguu yako Yesu, nasema asante. Nimerudi na shukurani kwako, sawa sawa na yale umetenda. Mataifa yote na yaisikie sauti yangu leo. Nitaimba, nitasifu, nitakiri, sawa sawa na yale ume. Joshua, rudia hapo. Na miguu yako Yesu, nasema asante. Nimerudi na shukurani kwako, sawa sawa na yale umetenda. Mataifa yaisikie sauti yangu leo, na nitaimba, nitasifu, mimi nitakiri, sawa sawa na yale umetenda. Na kuabudu na kutukuza Yesu, na kuinua. Pokea sifa, wewe ni Mungu. Na kuabudu na kutukuza Yesu, na kuinua. Pokea sifa. Mataifa yote,
Mataifa yote na yaisikie
sauti yangu leo.
sauti yangu leo.
Mimi nitaimba, nitasifu na nitakiri,
Nitaimba, nitasifu, nitakiri
sawa sawa tu na yale ambayo umetenda maishani
sawa sawa na yale umetenda.
umetenda. Mataifa yote yaisikie
Mataifa yote na yaisikie
sauti yangu
sauti yangu leo.
leo. Nitaimba, Tangaza ukuu wake kwa mataifa. Kwa sio kujua Yesu watakutambua kuwa wewe Kristo ni Bwana, na kwa wanao kujua utazidi kutupa ufunuo ya jinsi sisi kutembea pamoja na wewe. Sijaona mwingine kama wewe. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Eze, Eze,
You are worthy of my praise.
You are
You are worthy of my praise.
Eze,
You are worthy of my praise.
You are worthy of my praise. You have
You are worthy of my praise.
You are
You are worthy of my praise.
Ah.
You are worthy of my praise.
Yesu, unastahili sifa. Oh, unastahili sifa. Yesu, unastahili sifa. Oh, unastahili sifa. Yesu, unastahili sifa. Oh, unastahili sifa. Ah, Yesu.
Yesu, unastahili sifa.
Yesu, Yesu,
Unastahili sifa.
Yesu,
Yesu, unastahili sifa.
Yesu, Hatutaiabudu sanamu, hatutainamia miungu. Tunamjua yule ambaye tunamwabudu.
Sifa.
Oh, Yesu,
Yesu, unastahili sifa.
Yesu, Yesu. Yesu,
Unastahili sifa.
Yesu, unastahili sifa. Oh, kama unajua tunamaanisha anastahili sifa, jiunge pamoja nasi kusema anastahili sifa. Imba kwa uhakika ukijua yule ambaye unamkimbilia ni nani. Yule ambaye tunamtumainia ni Mungu aishiye milele, asiyeshindwa vitani. Yale ambayo hayawezekani kwa upande wetu, yeye anatushindia hata kama hatujui, na analeta ushindi pande yetu. Huyu ni Mungu wa namna gani tunayemwabudu? Hakika Yesu, wewe wastahili sifa. Yesu wewe, Yesu wewe,
Yesu, unastahili sifa.
Oh, Yesu wewe,
Unastahili sifa.
Oh, Yesu wewe,
Yesu, unastahili sifa.
Unastahili sifa. Unastahili.
One more time, lift your voice, mwambie Yesu unastahili sifa.
Yesu, unastahili sifa.
Wewe pekee unastahili sifa. Ay, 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 ay.
Unastahili sifa.
Ah, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yes.
Ah, yeah.
Ah.
Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili heshima. Ah, Yesu astahili. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Heshima. Yesu, Yesu. Unastahili sifa. Yesu astahili. Unastahili sifa. Yesu, Yesu unastahili. Yesu unastahili sifa. Unastahili. Yesu unastahili. Wewe unastahili kuabudiwa. Wewe unastahili kuinuliwa. Wewe unastahili. Wewe unastahili. Hapa tumefika ni neema yako. Hapa tumesimama ni tunasema ni asante. Wewe unastahili sifa. Wengine tungeangamia kitambo, wengine tungesahaulika. Ila ni kwa neema yako Bwana, ila ni kwa nguvu zako, ila ni kwa upendo. Unastahili sifa. Tunasimama kusema ni wewe, tunasimama kusema wewe mwenyewe, tunasimama kusema utukufu, uaminifu wako, kwa upendo, kwa kibali, kwa uzuri, kwa upendo, kwa uhai. Hakuna wa kufananisha nawe, hakuna wa kulinganisha nawe, hakuna wa kusimama penye umesimama, hakuna wa kuchukua usukani, hakuna ya nguvu kama zako. Hakuna wa kufananisha na wewe, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe Yesu. Hakuna mwingine wa kusimama ambapo umesimama kwa maisha yetu. Licha ya mabaya bado umetupenda. Wengine yetu tungeangamia kitambo mfalme, tungekuliwa na waovu, tungeangamizwa na mipango ya maadui mfalme. Licha ya yote ulituzingira mfalme, licha ya yote unatuita wanao. Who are you so mindful of men? Who are you so mindful of human beings, Lord?
Wastahili Yesu, wastahili Yesu,
Sometimes you've ran away from Your love. Sometimes you have fallen away and short of your glory, but you still have loved us. You still have called us closer, Lord.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Kweli unastahili sifa Yesu. Kweli unastahili kuabudiwa. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama,
Yesu,
tunainuka,
inuka Bwana.
twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainama kwako Yesu. Twainua mikono, Tunainama, tunainuka, tunainama, twajisalimisha, tunakuabudu, tunainama, tunainuka,
Baba tunainuka.
twapeana taji zetu Mfalme, tukuabudu wewe. Tunaachana na mali zetu Mfalme, hata zile kidogo tulizo nazo tunaachana nazo, ili wewe ukaabudiwe Bwana, ili wewe ukatukuzwe, ili wewe uhimidiwe. Tunaachana na taji tulizo nazo, tunaachana na faida tulizo nazo, ili wewe ukainuliwe, ili wewe ukatukuke.
Yesu tukushike.
Keep
Yesu tukushukuru.
keep Aya.
Tunakusifu.
Have you. Oh Lord. Tunainama kwako mfalme wa amani. Kwa mtazamo tumeangalia dunia, tumeona ni wewe unastahili. Kwa mtazamo wengine wamekimbilia kwa waganga, sisi tumekimbilia kwako. Iwapo kuna walioitanishwa kwa jina lako, kamwe hawataaibika mfalme. Tunatangaza tutaaibika Yesu.
Mwingine kama wewe Yesu.
Kuokoka inaonekana ujinga, kamwe hatutaaibika, kamwe tutanawiri.
Yesu, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Yesu, hakuna muweza kama wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Yesu,
Jesus, we bless your name.
Yesu,
Tunakutukuza mfalme.
hakuna mwingine kama wewe Yesu.
And I am more than a song. Today I brought myself. I am your sacrifice. I am more than a song. Today I brought myself. I am your worship. I am more than a song. Today I brought myself. I am your sacrifice. I am more than a soul. Today I brought myself.
I am your worship. Receive this living sacrifice. I am your worship. Lord, accept this living sacrifice. I am yours. Say, Lord, I am more than a song. On a low note, on a low note.
Today I brought myself.
I brought myself. I am your sacrifice.
I am your sacrifice.
I am more than a song.
I am more than a song. Today I brought myself. I am your worship.
Sing, I am, I am.
I am more than a song.
Today
Today I brought myself.
I brought myself. I am your sacrifice.
Your sacrifice.
I am more than a song.
I am more than a song.
Today
Today
I brought
myself.
I am your worship.
I am your worship.
Lord, receive this living sacrifice. I am your worship. Lord, accept this living sacrifice. I am your Lord, receive
This living
sacrifice.
I am your worship.
Yours, Lord, accept
Accept this living sacrifice.
sacrifice. I am yours.
I
am yours.
Your worship.
Receive
This living sacrifice. I am your worship.
I want you to help me sing this song. Ah, Yesu yu minampenda. Yesu yu. Ah, Yesu yu minampenda. Yesu yu. Ah, Yesu yu minampenda. Yesu yu. Ah, Yesu yu minampenda. Lift your voice for me, Yesu.
Yesu.
Ah,
Yesu.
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 Mungu wa miujiza.
Yesu.
Tulipo hapa. Ninampenda.
Yesu.
Mungu wa maajabu.
Yesu.
He who has the love that surpasses the human understanding. Yesu yu mimi namupenda. The word says us that alitupenda bure. Alitupenda bure. Kuimba tunaimba. Yesu, Yesu. Yesu, ninakupenda. Sitachoka kusema. Sitachoka kusema. Yesu, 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 Yesu. Yeah. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Ninakupenda.
Sisi tunakupenda.
I love you, Jesus. I love you, Holy Ghost. We love you, Jesus. Hatutachoka kutangaza upendo wetu kwako. Hatutachoka kutangaza upendo wetu kwako. Oh yes. I want to hear it from the back. Ah, Yesu you. Oh Yesu. Mungu wa maono. Huyu Yesu. Mimi nakupenda Bwana. Twatangaza jioni ya leo. Ah Yesu. Ah Yesu. We umetupenda bure. Tunakupenda Bwana. Ah. Mungu wa upendo. Mimi nakupenda Yesu. And Lord, we declare our love for you. We declare it is an everlasting love to thee, Lord. Oh, yeah. Oh, yeah. Yesu, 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 Yesu. Give a shout to Jesus. Wapi shangwe? Wapi shangwe na vigelegele?
Hey, hallelujah. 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 Hey, asante Yesu. Tunakiri tunakupenda.